Tayari nimesikia maneno mazuri ambayo mchungaji ameeleza.
Obedo piny kacha ka wabedo batha.
Niliketi pale kama ameketi pembeni mwangu.
Ji pako Nyasaye apakore gi dendo moro ani ka.
Kuna kutukuza na kusifa ya Mungu ambayo ilikuwa hapa.
Aneno ka wach moro lime.
Na nikaona jambo lingine ikamtembelea.
Ochung' kata aneno ko oketo jek machielo.
Kisimama hapa nimeona ameweka jeki lingine.
Ogolo wachno kata ogolo gino kama odwa yiengni go kodhi gore piny to jek oting'e malo.
Ametoa hiyo kitu sehemu ilikuwa inataka kulegea ama sehemu ilikuwa inataka kuanguka chini na jeki kainua juu.
Nyaka wabed gi joma nyalo neno gimoro ka dhi lwar.
Lazima tukue na watu wanaweza ona kitu kama inaenda kuanguka.
Mano be dwaro mana ng'uono moro mar Nyasaye manyalo miyo chuny ng'ato neno ni gini kama koro dhigo ni to ochalo gima koro odhi podho.
Hiyo pia inataka tu neema ambaye mtu anaweza ona hii kitu vile inaenda sehemu inaenda kuanguka.
Opak Yesu.
Bwana asifiwe.
Wan wachni kane wayude,
Hii neno kama sisi tulipokea, kulikuwa na mashindano na watu hawakuwa wanaenda kutosana.
ne nitie piem. Ok ne ji dhi marom. Kendo be ok ne wayie ni girwa ni mondo okethre nikech mae tekowa.
Hatungekubali hii kitu yetu iharibike, manake hili ndio ilikuwa nguvu yetu.
Ma kibiro e kanisa ka ok Nyasaye obiro, tichalo ng'ama nodhi e osiptal to ok onwang'o daktari.
Na kama umekuja kanisani na Mungu hajakuja, unakaa kama mgonjwa aliyeenda hospitali lakini hajapokea daktari.
Nying Yesu mondo oyud duong'.
Jina la Yesu pata usifa.
E ndalo machon ne aneno ka ji odhi e dispensary to ne inyalo nwang'o ka daktari ni ka,
Wakati wa kale kama watu wameenda dispensary, unaweza pata kuna daktari hapa,
line bor modhogore odhogore mogik kocha to jomoko ne dok ka ok oneno kata daktari.
lakini foleni ni refu mpaka imepiga kona kona, na wengine warudi pia wasipoona daktari.
Mae daktari marwa machango chunywa ma kolor kata e pako
Huyu ndio daktari ambaye anaponya nafsi yetu, akisuka hata kwa sifa.
wawinjo ka chunywa gwedhore kendo kuonde mane tuo chango.
Tunahisi moyo wetu unajibarikiwa, hata sehemu ilikuwa mgonjwa inapona.
Opak Ruoth.
Bwana asifiwe.
Jakwath owacho ni owinje e simu e YouTube.
Mchungaji amesema amelisikia katika simu, katika mtandao wa YouTube.
To nikech wach Nyasaye ngima to kendo tiyo kata e YouTube onyalo tiye.
Manake neno la Mungu ni hai tena linatenda, unaweza sikia hata ifanye kazi kwenye YouTube.
Amen.
Bwana asifiwe.
Aseyalo wach Nyasaye Korokocho ka
Nimeshahubiri neno la Mungu hata hapa Korokocho,
e ute mag lowo mineno ng'adgi.
kwa chumba cha udongo hizi tunaona zimekaa.
Ne wawuoyo matek to ng'ama ne wakel tero ne wach Nyasaye nodong' gi chandruok to ng'ama ne en bathe ka ne en buoch ema nochango.
Na ilikuwa yule mkutano alibaki na shida, lakini wa kando yake alikuwa towashi ndiye alipona.
Eto ok nodwaro wach, en mana ng'ama winjo.
Ya kuitafuta neno, alikuwa mtu wa kusikia.
To chunje mag buoch osesande ma dhako be osea.
Na baadhi ya setani ya towashi imemsumbua na mke akaenda.
Ing'e ni ng'ama ne wakelo wach Nyasaye ne ok ochango to buoch ochango e bathe koni.
Yule tulimletea Mungu hakufadhaika, lakini towashi akaponywa kwa upande huu.
Momiyo ayie kod gima jakwath wacho ni ka winjo onge to gima Nyasaye nyalo timo.
Ndiposa nimekubaliana na mchungaji anasema kama usikivu hakuna, kile Mungu anaweza fanya hakuna.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Sama ng'ato winjo wach kata obed ng'ama chal nadi kata en e state mane, mano ok odewore.
Wakati mtu amesikia neno, ingawa yeye ni mtu aina gani ama ako kiwango gani, haijalishi, hata kama hawezi, lakini Mungu atamwezea.
Kata ok onyalo, Nyasaye biro nyalone. Kata pache onge, Nyasaye biro kelo paro.
Hata kama wazo lake haipo, Mungu ataleta wazo.
Kata ji oweye, Nyasaye biro chung' kama onego jogo chung'ie.
Hata watu wamwache, Mungu atasimama sehemu hao watu na stahili wasimame.
Chunya ogo Jehova erokamano.
Kwa hiyo Jehova,
Nikech wach Nyasaye ok nyal konyo.
manake neno la Mungu huwezi saidia.
Gik mineno kod ma ok ne obede kokalo kuom wach.
Yale yanaonekana yasiyoonekana yamekuwepo kupitia neno.
Duong' odog ne Yesu.
Bwana asifiwe.
Onge kama ng'ama nong'eyo kama Nyasaye nogole materials mar loso lowo kaachiel gi kothe.
Hakuna mtu ajuaye sehemu Mungu alitoa material ya kutengeneza udongo pamoja na mbegu.
Kane owacho ni piny mondo obedie to piny obetie.
Aliposema ulimwengu ikue na ulimwengu ikakuwepo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Kane owacho ni pi mondo olokre nam to timore atima.
Aliposema maji igeuke bahari na ikatendeka hivyo.
Kane owacho ni otieno godiechieng' obedie to obetie.
Aliposema usiku na mchana, kwa yule amesikia neno.
Onge gima tamore ne ng'ama owinjo wach.
Kuna kile inakataa kwa yule amesikia neno.
To nyalo bedo matek ka ng'ato ok owinjo wach, kata obed ng'ama riek, kata obed ng'ama nigi ang'o, kata obed ng'ama chal nadi, ka wach otame winjo, to gima ber manyalo timre ne onge.
Lakini itakuwa ngumu kama mtu amekataa kusikia neno, iwe umesoma ama wewe ni mtu aina gani, lakini hakuna kitu inaweza tendeka kama hujasikia neno.
Opakuru Yesu.
Bwana asifiwe.
King'iyo nyanonro mar Nyasaye,
Ukichunguza utafiti wa Mungu,
Nyasaye thoro tiyo gi joma onge laini gi namba.
sana sana Mungu anatumika na wale ambao hawana lahiri na nambari, na tena huwa anapita watu wa ajabu.
Kendo ojakalo joma lich. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kendo kisomo Muma mar Jo-Korintho 1 kwan matindo 18 kidhi mbele kanyo,
Na ukisoma andiko ya Wakorintho 1:18 ukisongea hapo mbele,
wacho ni neuru ane nonuru ane luong maru.
na inasema hebu chunguzeni utukufu wenu.
Ang'o momiyo ji oluoro bedo mbele?
Kwa nini watu wanaogopa kuketi huko mbele?
Ji mang'eny aneno kodonjo to laro mana chien kocha.
Wengi naona wakiingia wanang'ang'ania tu kule nyuma.
1:19 kadhi mbele kanyo mok asom ni nonuru ane luong maru.
Andiki inasema katika andiko ya Wakorintho 1:19 kiendelea, mchunguze mwito wenu.
Joma noyier mariek no.
Wale walichaguliwa ni wachache,
Joma noa e ute ruodhi be tin.
wale walitoka kwa nyumba ya wafalme ni wachache,
To majority mar ji gin jok ma Nyasaye nogolo ka gin sufuri.
na wengi ya watu ni wale Mungu aliwatoa wakiwa katika sufuri sufuri.
Sufuri. Ka onge laini gi namba ka bug oro.
Kama kuna lahiri nambari kama kitabu ya kuchora, wale waliotupwa nje wala hawakuwa wanajaliwa.
Joma nowit oko. Joma ne ok dew. Opakuru Yesu.
Bwana asifiwe.
To kodhi mbele to wacho ni Nyasaye noyiero gik monyorore mag piny.
Na alipoenda mbele akasema Mungu alichagua yale ambayo yamechafuka ya ulimwengu,
Gik ma ok okwan, gik ma onge.
yasiyohesabika, yale yaipo.
Opakuru Yesu.
Bwana asifiwe.
Nyisa ni gimomiyo gik mineno ka gima tek manie mbeleni, kata weche mineno ka ongego, momiyo Nyasaye wari mondo gigo obedie mondo nyinge oyud duong'.
Inanionyesha ya kuwa yale ambayo unaona mbele yako ni kubwa, ama unaona haiwezekani, ndio maana Mungu amekuokoa ili utukufu wa Mungu uonekane,
Apako Nyasaye mondo ji obi one
ili watu wakuje waone.
ni ka ng'ane mane onge gimoro gimoro obetie,
Kwa fulani haikuwa na kitu, kitu imepata kukua, kumbe Jehova yupo.
kare Jehova nitie. Opak Ruoth.
Bwana asifiwe.
Chuor ng'ane mane madho kong'o to laye long' to goye, Nyasaye loso.
Mume wa fulani alikuwa anakunywa pombe na kojolea na anampiga, Mungu amembadilisha.
Opakuru Yesu.
Bwana asifiwe.
Emomiyo warruok nigi idho to gi lor.
Ndiposa wokovu kuna kupanda na kushuka.
Idho gi lor no ok nyis ni Nyasaye onge.
Kupanda na kushuka haimaanishi kuwa kuna Mungu.
Idho gi lor no nyiso ni Nyasaye dwa ni ne tekone gi lochne gi nyalo mar bade.
Kupanda na kushuka inaonyesha Mungu anataka uone uwezo wake na ushindi wake na mkono wake.
Opak Yesu.
Bwana asifiwe.
Samoro idhi nywe.
Pengine inaenda tu vizuri, ukifika sehemu unapata milima limesimama.
Ichopo kamoro tineno ka dhoot ochung'. Ing'e sama ni dhi nywe ni samoro yamo be koro oduogo matin.
Unajua wakati unaenda vizuri, pengine upepo imerudi kidogo, na ukifika katika mlima, ukifika jambo fulani na watu wameanza kuongelea, watu wanaliona, watu wanalicheka, unarudi kwa Mungu ya machozi, unaenda kuuliza Jehova uko wapi?
Kigik e got, gik e wach moro ma ji wuoye, ji neno, ji nyiero. Ing'e ni dok ir Nyasaye pi wang'. Idok ipenjo Jehova to kare in kanye? Pak Yesu.
Bwana asifiwe.
Idwa ywaya ywaya.
Nataka kuvuruta tu, na dakika ya mwisho Mungu ambaye uko naye anajitoa,
To dakika mogik, Nyasaye miyo godno wanyore. Koro eka ifwenyo ni kare Nyasaye ni koda.
ndipo unagundua Mungu yunami.
Joma nye nyiero be koni a jowadwa Nyasaye ogolo gima kama mbele ng'ane.
Waliokuwa wanacheka wanasema fulani Mungu amemtoa kitu hiki mbele yake, kumbe Mungu wake yupo.
Kara Nyasache no nitie. Nyasaye dhi ne nade ka ok otimo gimoro?
Mungu anaweza onekana vipi kama hajatenda kitu?
Opakuru Yesu.
Bwana asifiwe.
Dang' nene nade ka onge gimotimo?
Ataonekana vipi kama kuna kile ametenda?
Kata jo-Israel,
Hata wana wa Israeli
kane ginie nyim ruoth moro mayomyom,
walipokuwa mbele ya mfalme mlegevu, yule mlegevu mnyonge,
mamuol, ma ka Musa odhi to koni Nyasaye owacho ni we jo-Israel odhi otine to yie ayieya.
na kama Musa ameenda akamweleza wacha Israeli waende watumike, na akakubali tu.
Jo-Israel noneno Nyasaye nade?
Waisraeli wangeona Mungu vipi?
Ha? Opak Yesu.
Bwana asifiwe.
Nomiyo gibedo e nyim ruoth ma wiye tek.
Ilifanywa wakakaa mbele ya mfalme.
Kichwa ngumu,
Farao ng'ama toke tek
Farao yule wa kiburi asiyesikia neno, Mungu huyo pia hamjui.
mok winj wach. Nyasaye nogo kia. Openjo ni Jehova no to ng'a?
Anauliza, Jehova huyo ni nani?
Jehova no to ng'a?
Jehova huyo ni nani?
An ruoth.
Mimi mfalme,
Farao mangima en Jehova mane manyalo wacho ni no, ni mondo wawe wasumbwa ma jo-Israel mondo odhi otinwa.
Farao wangu mzima, Mungu mbali anaweza sema tuwache Waisraeli waende watutumikie.
Ha?
Eh?
Opak ruoth.
Bwana asifiwe.
To ka Musa owito luth piny ma ludhe olokore thuol, Yesu opaki.
Na kama Musa ametuma fimbo chini kageuka nyoka, na yeye pia akaleta waganga wake.
To bo omo ajuokene. To gima miyo koro dwa nyisi ni kare Nyasaye mojalich en ni thuond Musa omuonjo thuonde mag ng'a? Mag jo mag Farao.
Na kile nataka kuonyesha ni Mungu ya kwamba Mungu wa Musa amemeza nyoka ya Farao.
Opakuru Yesu.
Bwana asifiwe.
Gik mane otimore e piny Misri ne gin honni mane pok one nyaka chwech piny.
Yale ilitendeka Misri nilikuwa ni miujiza haijaonekana tangu dunia iumbwe.
Pi ne pok olokore remo e aorni, pi nolokore remo e piny Misri.
Maji haikuwa imebadilika damu, lakini kule Misri maji ikapata kugeuka damu.
Ogwende mane odonjo e ute jo-Misri pok none nyaka ne piny chakre.
Chura iliingia kwa nyumba ya watu wa Misri, haikuwa imeonekana tangu dunia iumbwe.
Buche mane ogoyo jo-Misri pok none nyaka ne piny chakre.
Yale vidonda ilipata watu wa Misri haijawahi onekana tangu dunia ianze.
Opak Yesu. Gino en nikech weche adi?
Hiyo kitu kwa sababu ya mambo ya
Idwaro jomigologi bende ong'e ni Nyasaye magologi no ok Nyasach tugo.
inatakikana wale wanatolewa wajue huyo Mungu sio Mungu wa mzaha.
Opakuru Yesu.
Bwana asifiwe.
To jomigolo, joma dong' ma jo-Misri bende ong'e ni nitie Nyasaye moro
Na wale wanabaki wa Misri pia watambue kunaye Mungu fulani.
manyalo golo joge ma kata idagi no to ni joge ok a to onyalo golo.
Yule anaweza toa watu wake hata ingawa umekataa, watu hawezi toka na atawatoa.
Chunya ogo Jehova erokamano.
Moyo wangu nasifu Jehova.
Ok nowari ka weche beyo.
Hakutoka kama mambo ni mazuri.
Ok nowari ka weche beyo.
Haukuokolewa kama mambo ni mazuri.
Kendo be ok nidhi ka weche beyo.
Hautaenda kama mambo ni mazuri.
Samoro piny ber na samoro piny nade.
Pengine dunia ni nzuri kwangu, pengine ni mbaya.
To kata ober to kata orach.
Tani mzuri ama ni mbaya,
Nyasaye Ruodha Yesu Ruodha otimre nade? Otelona.
Yesu wangu yuaniongoza.
Agon Jehova erokamano.
Na mshukuru Jehova.
Kata thuondi mane chalo Daudi gini,
Tawasujaa kana kwamba kama Daudi.
ma Nyasaye nogolo e lwet Saulo.
Mungu alitoa kwa mkono wa Saulo.
Opak Yesu.
Bwana asifiwe.
Kendo adwa nawachni, ng'ama Nyasaye dwa dhigo mabor chako ga ka tek.
Na tena nataka nikueleze, ule Mungu anataka kwenda nao mbali, anaanza nayo kama ni ngumu.
Ng'ama Nyasaye dwa dhigo mabor
Yule Mungu anataka kwenda nao mbali, huwa anaanza kama ni ngumu na anatoka kama ni ngumu.
chako ga ka tek. Kendo owuok ga ka tek. Mondo eka mbele kucha par kama noaye.
Ndiposa kule mbele awaze na kumbuke sehemu alikotoka.
Okoni ka ok Jehova, kama nawuoke cha ok datimra nade?
Anasema pasipo Jehova
Ok dawuok.
hata singetoka.
Chunya ago Jehova erokamano.
Moyo wangu nasifu Jehova.
Ber ng'ama Nyasaye dwa tiyogo
Bali yule Mungu anataka kutumika nayo, huwa anatoka kama ni ngumu.
wuok ga ka tek. Ma kata in samoro ikoni to be nawuog?
Tawe pengine unasema, je, nitatoka?
Be nodhi?
Je, nitaenda?
Amen.
Amen.
Ok nikech Nyasaye ok neni.
Si kwamba Mungu hakuoni, yule wa kurejesha tumaini.
Jal ma jaduok geno. Pako Yesu.
Nasifu Yesu na mshukuru ajabu.
Agona Jehova erokamano. Mano emomiyo kata Daudi mondo owuogi e lwet Saulo,
Ndiposa hata Daudi ili atoke kwa mkono ya Saulo,
nyaka tong' nodiye nobayo
akamkuki aliruhusiwa na Jehova akamtoa.
ma Jehova ogole. Nowuotho ei gode.
Alitembea katika milima.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Ka Saulo lawe.
Kama Saulo yakamkimbiza.
Ma chieng' moro Nyasaye oketo Saulo e lwete.
Na siku moja Mungu akakabidhi Saulo mkononi mwake.
Saulo nindo gi yawuot Zeruya ma jolweny.
Saulo yualala na wana wa Saruya wenye vita wamepata usingizi katika mwamba.
Nindo oterogi e rogo. Opak Ruoth.
Bwana asifiwe.
To Daudi wang' opo kochopo kanyo gi jolweny.
Daudi akastukia amefika pale na wanajeshi.
Nikech Daudi be koro nosebedo gi ji.
Manake Daudi pia alishakuwa na watu,
To joma ne riethore nokone kawuono ma Jehova oketo jasiki e lweti.
na walikuwa wanajibeba, wamesema leo ndio Mungu amekabidhi adui kwa mkono wako.
Okone ok anyal tero lweta kuom ng'ama nade.
Akasema siwezi peleka mkono kwa yule amepakwa.
Ing'e ni mano test.
Unajua hiyo ni mtihani.
In gi ng'uono machal nade kuom joma kedo kodi?
Uko na neema kiasi gani kwa wale unapambana nawe?
Ng'uono ma in go rom nade?
Neema unayo inatosana vipi?
Opakuru Yesu.
Bwana asifiwe.
Ing'e ni an jachien mar misumba agolo e dalawa koramo.
Unajua mimi shetani ya toasi nimetoa kwetu kama nimekana.
Koramo. Ha? Yawuoyi ogik higni 40.
Wanaume wamefika miaka 40, wake hakuna.
Mon onge. Kendo omera moro ni Sega ka.
Na kuna ndugu yangu hapa Sega,
Jachien ne biro kata omiyo warning konindo.
Shetani alikuwa anakuja anampea onyo akilala,
Ni kanwang'o kikelo dhako moro e dala kata negi.
nikipata umeleta mke kwa hii nyumba, kwa hii boma na kuua.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ting'eyo ni e sechego
Na unajua nyakati hiyo
owetena go be jachien oketo abe ma gigore koda.
mandugu zangu shetani wameweka wanapigana nami.
Ing'e gimomiyo mano timore?
Unajua kwa nini inatendeka?
Mondo chunyi ochid kode kik ilamne.
Moyo wake chafuke, usimuombee,
Mondo chunyi otimre nade? Ochid.
ili moyo wake ulichafuke.
Kendo jachien ok mor ka ng'ato wuok e lwete.
Shetani hana furaha mtu akitoka katika mkono wake.
Koro nitie gik minyalo timni ma ka ok ikalo to ok inyal neno nyalo gi teko Nyasaye.
Kuna vitu unaweza tendewa kama hujapita huwezi ona ushindi na uwezo wa Mungu.
Chunywa gone Jehova erokamano.
Moyo wangu nasifu Jehova.
Inyalo lamo ne dichuo mondo owar, kinyalo dok ka koro eka omadho kong'o, koro eka onyalo yanyi maber.
Unaweza kuambia mume aokolewe, ndipo unarudi unapata amekunywa pombe, anaweza kutukana vizuri.
Ng'ama owar nyaka ng'e ni ok oked gi ringruok gi remo, to okedo ga gi lang chunyi.
Mlokole lazima ajue pambani na vitu na mwili na damu, lakini anapambana na mioyo.
Opak Ruoth.
Bwana asifiwe.
Kendo ng'ama owar be nyaka ng'e ni Nyasaye niga gi sa.
Lazima mlokole atambue Mungu ako na wakati wake.
Sama inyalo luonge kawuono to ok onyal lor sani.
Pengine unaweza mwita leo, lakini hawezi suka wakati huo.
Pak Ruoth.
Bwana asifiwe.
Kendo ng'ama owar nyaka ng'e ni Nyasaye be nyalo weyo ga mondo ji owuo.
Na mlokole lazima atambue Mungu anaweza wacha watu wazungumuze.
Nyasaye nyalo weyo Samuel mondo ji owach ni dak waneno.
Mungu anaweza wacha Samueli ili watu waseme mbona tujaona.
Dakika mogik.
Na dakika ya mwisho, kama saa imetimia, kama saa imetimia, amen.
Ka sa ogik. Ka sa ogik. Amen. Kata yo onge.
Kama kuna njia, anatengeneza njia hata nyikani.
Oloso kata e bungu. Ka sa ogik.
Kama saa imetimia, hata bahari anatengeneza njia.
Kata e nam olose. Ka sa ogik.
Kama saa imetimia, na kama saa haijafika, hata uvute.
To ka sa pok ogik, kata ywak, inyalo kono onge okudore akuda.
Unaweza sema hakuna, lakini anajisanya tu.
Apako Nyasaye.
Nasifu Jehova.
Sama sa nogik ne Sara,
Wakati saa ilitimia kwake Sara,
Jehova ne ok ong'iyo ni Sara oseti.
Jehova kutazama Sara amezeeka,
Ni tong' osekethore iye, ok onyal mako ich.
kwamba yai imeharibika katika tumbo, hawezi tunga mimba.
Nyasaye ng'iyo ni nowacho ni Sara biro timo ang'o.
Mungu anatazama, alisema Sara atapata mtoto.
Koro weche mag tiyo to ok odich go.
Sasa mambo ya uzee hana haja nazo.
Pak Yesu.
Bwana asifiwe.
Kogik e sama odwa timoni gima odwa ni otimni.
Ikitimia saa nataka kutendea kila nastahili akutendee.
Ok obi ng'iyo dalau chal ga nade.
Hataweza kutazama kweli nafanana vipi.
Kata ni onge ga pesa mikane bank.
Hata kuna pesa umehifadhi kwenye benki, hiyo ni yako.
Mano to mana mari. Ka sani ogik, kama obiro gole pesa en emong'eyo.
Kama saa yake imetimia, sehemu atatoa pesa yeye ndiye anajua.
Mano koro ok tiji.
Hiyo sio kazi yako,
En emong'eyo.
yeye ndiye anajua.
Fedha gi dhahabu gin mag ng'a?
Manake fedha na dhahabu ni zake Mungu.
Mag Jehova. Opak Yesu.
Bwana asifiwe.
Yawuoyi kwano gi to tho wegi oweya.
Wanaume wanahesabu wanakufa, wanaziacha.
Nikech pesa gi dhahabu ok en mar dhano.
Manake fedha na dhahabu sio ya binadamu, ni yake Jehova.
En mar Jehova. Kohero nomiyi.
Akipenda kukupea, anakupea tu jinsi anataka.
Omiyi amiya kaka ohero. Apako Nyasaye
Nasifu Jehova ambaye tunaye hapa.
ma wan go ka. Koro nyaka ing'e kaka Nyasaye tiyo.
Kwa hivyo lazima utambue jinsi Mungu hutumika.
Daudi tok neno ka Nyasaye nego Goliath.
Daudi baada ya kuona jinsi Mungu anaua Goliathi,
Kichak iwinjo kaka Daudi ywak e Muma ka.
ukisikia tena jinsi Daudi analia katika Biblia hapa, jinsi wanyama wanatafuta hewa wakitafuta maji ya mtoni,
Kaka le gamo yweyo kadwaro pi aore. E kaka chunya gamo yweyo kadwari.
ndipo moyo wangu inavuta pumzi nikukutafuta Mungu.
Ni aloya gi Nyasaye mangima.
Niko na kiu na Mungu aliye hai, nitafika lini?
Nachop karang'o? Ka ji wachona pile ni Nyasaye ere.
Kama watu wananiuliza kila mara, Mungu wako yu wapi?
Opak Ruoth.
Bwana asifiwe.
Nyonego Goliath.
Aliua Goliathi na wake kwa wanaume wakasangilia.
Mamon gi chwo sangilia. Kawuono ipenjo Daudi ni Nyasache ere?
Na leo hii nauliza, Daudi wako wapi Mungu wake?
Apako Nyasaye ma wan go ka.
Nasifu Mungu ambaye tunaye hapa.
Ajawacho niya,
Huwa anasema
kata Israel kodonjo Kanaan ok ne gin joma Ne en piny ma iluongo ni super power.
Hata Israeli walipoingia Kanaani ilikuwa na inaitwa nchi ya superpower.
Nyasaye ne terogi e piny ma ji roteke mondo ogol jogo mondo ogendini ong'e Yesu paki.
Mungu alikuwa anawapeleka kwa nchi ambayo kuna nguvu ili atoe wao watu ndio watu wajue.
Nyasaye wari e dala maonge ot mondo ot obedie.
Mungu anakuokoa katika boma hakuna nyumba ili nyumba ilikuwepo.
Mondo ji obi ong'e ni nitie Nyasaye manyalo timo hono.
Ili watu wakuje wajue kuna Mungu ambaye anaweza fanya miujiza.
Amen.
Amen.
Nyasaye wari e dala ma ji orundore mondo Nyasaye okel rieko mondo jogo obed kare mondo ji ong'e.
Mungu anakuokoa katika boma watu ni watumbavu ili watu wasome na walete hekima watu wajue.
Koro urago we chandi.
Sasa utumbavu iache kusumbua.
Kong'o ma dichuo madho we chandi.
Pombe mume anakunywa isikusumbue.
Magi e gik madwa miyo idwa neno teko Nyasaye.
Hayo ninafanya utaka kuona nguvu ya Mungu.
Opak Ruoth.
Bwana asifiwe.
Ding'ere nade ka ok nogolo pi e lwanda?
Ingekuwa imejulikana aje kama angetoa maji kwa mwamba?
Kane giwuotho mana kuonde mantie aora.
Kama wanatembea tu sehemu kuna mtoni, wangetambua Mungu vipi?
Dine ging'eyo Jehova nade? Ni Nyasaye nyalo golo pi e lwanda.
Ya kwamba Mungu anaweza toa maji katika mwamba.
Apako Nyasaye maduong'.
Na sifu Jehova aliye mkuu.
E ndiko mar Jo-Hibrania
Katika andiko ya Waibrania
10:31.
10:31.
Koro winj mos.
Sasa sikia kitaratibu,
En wach malich malich ahinya ka ng'ato ogore e lwet Nyasaye mangima.
Maka maka kanyo.
sikilia tu hapo.
Wach malich.
Neno la ajabu,
Wach ok wach ma kawaida.
sio neno la kawaida.
Gima lich ok en gima kawaida.
Kitu cha ajabu sio cha kawaida.
Opak Ruoth.
Bwana asifiwe.
Gima lich en gima opogore.
Kiajabu ni kile kiko tofauti.
Gima lich.
Kiajabu, kiajabu ambayo ni watu wanazungumzia.
Gima lich en gima idhi go mbake. Opak Ruoth.
Bwana asifiwe.
Ing'e ni ka lwet jachien omako kamoro,
Unatambua na unajua kama mkono wa Shetani imesika sehemu, na Shetani pia ajua kuna mkono, lakini yeye
Satan be nigi lwete. To en lwete en gima lwet jachien tiyoga en ketho.
ni kile mkono wa Shetani inatumika ni kuharibu na kuharibu.
Ketho. Mano e tije.
Hilo ndio kazi yake.
Ndiko wacho ni obiro mondo okwal kendo otimne nade? Oketh kata onegi.
Andiki inasema amekuja kuiba tena haribu tena auwe.
Koro kama lwet Satan odonje kanyo kethore.
Kwa hivyo sehemu za mkono wa Shetani limeingia hapo, inaharibika, manyumba yanabomoka, ufukara linaingia pale.
Udi mukore, dhier donjo kanyo. Kata ka ne gin joma okendore, kendruogno kethore, dhako a.
Kama waliokuwa wameoana, hiyo ndoa inaharibika, watu wanaachana.
Kata ka gin joma osomo gilokre rehurni, gimadho mana kong'o.
Hata kama ni wasomi wanakuwa watumbavu, wanakunywa pombe.
Mano lwet ng'a?
Hiyo ni mkono wa nani?
Mano lwet Satan.
Hiyo ni mkono wa Shetani.
To gima lwet Satan oketho,
Na kile mkono wa Shetani imeharibu,
lwet Jehova ema nyalo loso.
mkono wa Jehova ndiye inaweza tengeneza.
Opak Yesu.
Bwana asifiwe.
Ka lwet jachien omako kamoro,
Kama mkono wa Shetani imesika sehemu,
ng'ama nyalo golo lwet jachien kanyo en lwet Nyasaye.
ni nani anaweza toa mkono wa Mungu Shetani pale? Ni Mungu.
Somo ok nyal golo.
Masomo yesi toa.
Somo ok nyal golo lwet jachien kamoro.
Masomo yesi toa mkono wa Shetani sehemu.
Mwandu ok nyal golo lwet jachien kamoro.
Mali yesi toa mkono wa Shetani sehemu.
Pesa ok nyal golo lwet jachien kamoro.
Pesa yesi toa mkono wa Shetani sehemu.
To lwet Jehova kodonjo kamoro, kata jachien noso lwete kanyo fut adi.
Lakini mkono wa Jehova ikiingia sehemu, na kama Shetani aliingiza mkono futi ngapi?
Opak Yesu.
Bwana asifiwe.
Lwet Nyasaye nyalo dado.
Mkono wa Mungu inaweza itoa.
Kaka nodado lwet jachien mar misumba dalawa.
Jinsi alitoa mkono wa Shetani wa kapera kwetu, hata kama ni ya pombe anaweza itoa.
Kata en mar kong'o, onyalo dado. Emomiyo en wach malich.
Ndiposa ni neno ya ajabu.
Opak Yesu.
Bwana asifiwe.
Chak isomna Petro mondo waler kaachiel kadhi.
Nisome tena Petero, nieleze pamoja nikisonga.
Petro 5 kwan matindo 6.
Petro 5:6.
Omiyo Beduru mamuol e bwo lwet Nyasaye mantie teko, mondo oting'u malo e ndalo mowinjore.
Opak Yesu.
Bwana asifiwe.
Sud matin.
Songea kidogo.
Keturu parruok maru duto kuome, nikech oparou. Ritreuru, kiuru, nikech jasigu, Satan bayo ka sibuor magoyo asumbi, kodwaro ng'ama dongam.
Sud matin.
Tameuru kuchung' matek e yie.
Opak Yesu.
Bwana asifiwe.
Opak Ruoth.
Bwana asifiwe.
Lwet Nyasaye neno kotimo gimoro.
Mkono wa Mungu inaonekana kitenda kitu, kiponya wazimu.
Kochango janeko. Mano waneno lwet Jehova.
Hiyo tumeona mkono wa Jehova.
Ok nyal ne lwete ka ni mano lwet Nyasaye mwaneno. Waneno kotimre nade?
Haiwezi onekana, hiyo ndio mkono wa Mungu tunaona akitenda kitu.
Inyalo wari.
Unaweza okolewa, lakini mkono wa Mungu huoni.
To lwet Nyasaye ok ine. Warruok to wari ndi.
Kuokoka umeokoka, unakiri.
Idho. To kar neno lwet Nyasaye to lwet jachien ema itimri nade?
Baada ya kuona mkono wa Mungu ni mkono wa Shetani ndio unaona.
Wagone Jehova erokamano.
Nashukuru Jehova.
To en wach malich ka ng'ato ogore e lwedo.
Ni neno ya ajabu mtu akiangukia kwa mkono.
Opak Ruoth.
Bwana asifiwe.
Mano okalo akala warruok kawaida.
Hiyo imepita wokovu wa kawaida.
Ang'o matimre no? Mano e gima lich.
Unastaajabu. Hiyo ndio kitu ya ajabu.
Opak Yesu.
Bwana asifiwe.
Nyasaye.
Koro warruok modhi.
Kwa hivyo wokovu ambayo imeenda.
Modhi. Amen.
Amen.
Mano ing'e okalo warruok madhum.
Hiyo imepita wokovu na akili.
Gi warruok moro madhum adhuma to lwet Nyasaye to otimre nade?
Kuna wokovu na akili tu, lakini mkono wa Mungu hakuna.
Okalo warruok mar ting'o muma.
Imebeba wokovu wa kubeba Biblia.
Gi warruok moting'o ating'a muma to lwet Nyasaye to otimre nade?
Kuna mkono wa wokovu wa kubeba tu Biblia, lakini mkono wa Mungu haoni.
Opak Ruoth.
Bwana asifiwe.
Mano okalo warruok mar twe ang'o? Kitamba.
Hiyo imepita wokovu wa kufunga kitambaa.
To warruok mar twe kitamba to lwet Nyasaye to ok nyal timri nade?
Kuna wokovu wa kufunga kitambaa, lakini mkono wa Mungu huwezi ona.
Gi warruok mineno e lwet Jehova.
Na kuna wokovu unaona mkono wa Jehova.
Opak Yesu.
Bwana asifiwe.
Lwet Jehova to ber.
Mkono wa Jehova naye ni mzuri.
Omiyo gik maonge betie.
Nafanya yale ipo inakuwepo.
Omiyo gik molorore yawre.
Inafanya yale imefungana inafunguka.
Omiyo gik motow bedo maber.
Anafanya yale imeoza inakuwa mzuri.
Chunya gon Jehova erokamano.
Moyo wangu nasifu Jehova.
Kata dala moro olorore.
Taboma lingine imefungwana.
Ka lwet Jehova donjo e dalano, dalano yawore.
Kwa mkono wa Jehova imeingia kwa hiyo boma. Hiyo boma inafunguka.
Koro kuny warruok.
Kwa hivyo chimba wokovu ili ufikie mkono wa Jehova.
Igik e lwet Jehova. Kuny warruok mondo igik e lwet Jehova.
Chimba wokovu ili ufike mkono wa Jehova.
Agoni Yesu erokamano.
Namshukuru jina la Yesu.
Mano wach mane ochando Musa.
Hiyo ni jambo ilifadhaisha Musa.
Ka Nyasaye osegole ma nam obarore,
Kama Mungu amemtoa na bahari ikapasuka,
to neno ka lweny pod ni mbele.
na kaona kama vita bado iko mbele.
Warruok ok nyis ni isetieko lweny.
Wokovu hiyo Yesu umemaliza vita, ndipo vita bado lipo.
Koro ka pod lweny nitie, opak Yesu.
Bwana asifiwe.
Idwa miyo gik mane ok nyal donjo e dala udwa donjo.
Unataka kufanya yale ingeweza kuingia kwenu, inapata kuingia.
Idwa miyo udi mane ok nyal bedo dala udwa bedo.
Unataka kufanya nyumba imeweza kukua kweli na kuwa.
Ka lwet Jehova ok oteloni,
Kama mkono wa Jehova hajakuongoza, kizuri inaweza ingia hakuna.
gima ber manyalo timre onge. Chunya gon Jehova erokamano.
Moyo wangu nasifu Jehova.
Adwa niya, kochakore kawuono,
Unataka kuwa kuanzia leo
kal warruok kawaida mar pako Yesu.
pita wokovu wa kawaida ya kusifu Yesu.
Manye warruok mogik e lwet Jehova.
Tafuta wokovu imefika kwa mkono wa Jehova.
Kamano.
Warruok mogore e lwet Jehova.
Wokovu ambaye imeangukia kwa mkono wa Jehova.
Haleluya.
Haleluya.
Mano e warruok malich.
Hiyo ndio wokovu wa ajabu.
Mano warruok mok sinie.
Hiyo ni wokovu huwezi kasirika.
Warruok mok timie mirima.
Wokovu huwezi fanya hasira.
Warruok mok riambie.
Wokovu huwezi danganyia.
Warruok ma Nyasaye tiye kende.
Wokovu Mungu anatumika mwenyewe.
Agone Jehova erokamano.
Namshukuru Jehova.
Momiyo Musa odok e ywak, odok e drawing board.
Ndiposa Musa karudi kwa ubao.
Nitie seche moko monego idog e drawing board.
Kuna wakati unabidi unarudi kwa ubao na useme kuwa Jehova, mbona siwezi ona mkono wako?
Iko niya, Jehova, ang'o momiyo ok anyal neno lweti? Kiwara, ang'o momiyo ok anyal neno lweti?
Ukiniokoa, kwa nini siwezi ona mkono
Musa nodok e drawing board.
Musa alirudi katika ubao, kasema, Jehova,
Okoni Jehova, inyisa ni mondo akaw jogi adhigo.
unanieleza nichukue watu niende nao, lakini hujanionyesha yule utatuma nami, hujanionyesha.
To pok inyisa ng'ama nior koda. Pok inyisa. Nyasaye nodwoko Musa.
Mungu akajibu Musa akasema, unasikia,
Okoni winjo. Abiro tero duong' maler mara mondo odhi kodi.
nitapeleka utukufu wangu takatifu iende nawe,
Abiro oro bwok mara mondo otel mbeleni.
nitatuma msuko wangu ikitangulia mbele yako.
Musa koni Jehova, ka wang'i ok odhi koda.
Musa anasema, Jehova, kama macho yako ijaenda nami,
Ka wang'i ok odhi koda.
kama macho yako ijaenda nami, usinitoe nitoke hapa.
Kik igola aka. Ere kaka biro ng'ere ni kara in Nyasaye migolowa kiterowa?
Jinsi gani itajulikana kwamba wewe ni Mungu umetutoa kutupeleka?
Agone Jehova erokamano.
Namshukuru Jehova huo.
Nyasaye kone Musa ni anachand joma nichop kuomgi.
Mungu anaeleza Musa, nitaponya wale watafika kwako,
Abiro chando kata gibed joma nade, abiro chandogi.
nitawasumbua hata kama ni watu wa aina gani.
To Jehova kone Musa kone Jehova, adwa neno duong' maler mari.
Na Musa anaeleza Jehova, nataka nione utukufu wako takatifu.
Kata idwa chando joma chopo kuomgi,
Hata kama unataka kuponya wale wanafika kwao, hata unatuma msuko mbele yako, nione utukufu wako takatifu mbele yako.
kata ioro bwok mbelena, adwa neno duong' maler mari. Adwa neno duong' maler.
Anataka kuona utukufu, na Jehova amekataa.
To Jehova odagi. Jehova kara igogo mbaka.
Jehova pia Mungu anapiga naye gumzo.
Apako Nyasaye.
Nasifu Jehova,
Chunya ogona Jehova erokamano.
moyo wangu na sifa ajabu.
Okoni winjo Musa,
Nasema unasikia Musa,
an ok Jehova ok inyal neno wang'a.
mimi Jehova huwezi ona uso wangu, manake yule ako hai
Nikech ng'ama ngima ok nyal neno wang'a mi to obed mangima.
hawezi ona macho yangu na kuwe hai.
Tiwinjo Musa, abiro keti kamoro.
Unasikia Musa, nitakuweka sehemu, unasikia, hautakuwa Musa wa kawaida.
Iwinjo, ok ibi bedo Musa ma kawaida. Amina.
Amen.
Ok ibi bet kama nyocha ibetie ya kawaida.
Hautakuwa sehemu ulikuwa unakaa ya kawaida, kuna sehemu nitakuweka na kwa mwamba fulani hapo, kama upo utaona mkono wangu, utaona nikipita.
Nitie kama abiro ketie. E ng'ek lwanda moro. Kanyo ka intie, ibiro neno lweta. Ibiro neno kakalo. Nitie kama ka ng'ato nitie, to nyalo neno lwet Jehova.
Kuna sehemu mtu kama yupo anaweza ona mkono wa Jehova.
Nitie kama ka ng'ato nitie to nyalo neno lwet Jehova.
Kuna sehemu mtu kama yupo anaweza ona mkono wa Jehova.
Agone Jehova mar oganda mag lweny erokamano.
Namshukuru Mungu wa jeshi.
To kona abiro keti e ng'ek lwanda.
Nasema nitakuweka pembeni ya mwamba,
Gibiro nena gi kang'eya.
wataniona kwa mkono wangu, hawataona macho yangu.
Ok nene wang'a. Nikech ng'ama ngima ok nonena mi to obed mangima.
Manake yule ako hai ataniona na kuwe mzima.
Opak Yesu.
Bwana asifiwe.
Koro okalo Nyasaye mane obaro nam.
Amepitana na Mungu aliyepasua bahari.
Okalo Nyasaye mane okelo mana.
Imepita Mungu aliyeleta mana.
Okalo Nyasaye mane okelo pi.
Imepita Mungu aliyeleta maji.
Odwa neno lwet Jehova.
Anataka kuona mkono wa Jehova.
Adier.
Na hakika Bwana asifiwe.
Opak Ruoth. Ka lweny ne ger, Jehova nolwaro kite.
Kama vita ilikuwa kali, Jehova alituma jiwe.
Jehova nolwaro kite.
Jehova aliangusha jiwe.
Kite mag pe.
Jiwe ya mvua ilipiga watu wa Amon.
Nogoyo jo-Amon. Nikech Musa nodwaro neno lwet Jehova.
Manake Musa alitaka kuona mkono wa Jehova.
Apako Nyasaye maduong'.
Na sifu Jehova aliye mkuu.
Ok wanyal neno lwet Nyasaye.
Kama tuwezi ona mkono wa Mungu, hakuna maana tuketi hapa.
Onge tiende mondo wabed ka. Ka ok wanyal neno lwet Jehova.
Kama tuwezi ona mkono wa Jehova, maana okoa watu na anaponya watu.
Mawaro ji to chango ji. Lwet Jehova mamiyo jo ukimwi we muonyo yien.
Mkono wa Jehova unafanya watu wa ukimwi wanaweza kumwacha meza tembe.
Ka ok inyal neno lwet Jehova, nyaka jodalau biro chayo Nyasachi.
Kama huwezi ona mkono wa Jehova, mpaka wanakwenda watadharau Mungu wako, waseme hatujaona wokovu.
Ni ok waneno nwa warruok. Warruok nyaka ne lwet Nyasaye.
Wokovu lazima mkono wa Mungu uonekane.
Chunya go Jehova erokamano.
Moyo wangu unasifu Jehova.
Emomiyo en wach malich.
Ndiposa ni neno ya ajabu.
Ibiro rwenyo joma nyong'eyi.
Utasangaza waliokuwa na kujua,
Ibiro rwenyo joma nyosechayi.
utawasangaza waliokuwa wamekudharau.
Nikech en wach malich.
Manake ni neno ya ajabu.
Ka ng'ato ogore e lwet Jehova,
Mtakianguka mkono wa Jehova.
chunya go Jehova erokamano.
Moyo wangu nasifu Jehova.
Koro kosewari, donj matut mondo idhi igori e lwet Nyasaye.
Ukishaokolewa na tuingia kwa undani na uangukie mkono wa Jehova, ni neno ya ajabu.
En wach malich ka ng'ato ogore e lwet Jehova.
Mtu akiangukia mkono wa Jehova, wakati umeangukia mkono wa Jehova, yale ikukuwa Mungu analeta,
Sama ng'ato ogore e lwet Jehova, gik manyo onge Nyasaye kelo. Gik manyo olorore Nyasaye yawo.
yale ilikuwa imefungana Mungu
Gik
Akasema, unasikia Yoshua,
Luoruru aluora Jeriko ndalo adi?
mzunguke tu Jeriko safari ngapi?
Amen.
Amena.
Uluor ndalo auchiel.
Mzunguke safari 6, na ya saba mpie paza sauti.
To mar abiriyo ugo tung' akoa. Onge tindo.
Hakuna nyundo, hakuna nyundo.
Onge nyundo. An Jehova matiyo kende.
Mimi Jehova anayetumika kivyake.
Agon Jehova erokamano.
Namshukuru Jehova.
Sama ne gigo tung' akoa,
Wakati walipaza sauti ya kuenda, mnara wa Jeriko ilibomoka.
ohinga mar Jeriko nomukore. Emomiyo en wach malich
Ndiposa neno ya ajabu,
ka ng'ato gore e lwet Jehova ma Nyasaye mangima.
kama mtu ameangukia mkono wa Mungu aliye hai.
Sama ng'ato gore e lwet Jehova,
Wakati mtu ameangukia mkono wa Jehova,
onego obed mamuol e bwo lwedono.
inastahili anyenyekee chini ya hiyo mkono.
Mano emomiyo Petro wacho nobeduru mamuol e bwo lwet Nyasaye mantie teko.
Sasa Petro anasema, kuweni wapole kwa mkono wa Mungu aliye na nguvu.
Chunya go Jehova erokamano.
Moyo wangu nasifu Jehova.
Kisegori e lwet Jehova,
Ukisangukia mkono wa Jehova, kuwa mpole kwa chini ya hiyo mkono.
bed mamuol e bwo lwedono. Kata iyanyi, bed mamuol.
Hata unatukanwa, kwa mpole.
Kata iwuoyo kuomi, bed mamuol.
Hata unazungumziwa, kwa mpole.
Kata ichari, bed mamuol e bwo lwet Jehova.
Hata unadharau, kwa mpole. Chini ya mkono wa Jehova, Mungu atatumika tu.
Nyasaye biro tiyo atiya. Chunya go Jehova erokamano.
Moyo wangu nasifu Jehova.
Ka ok ibedo mamuol dichuo,
Pasipokuwa mpole mume, uweze na hiyo mkono.
ok inyal neno lwedono. Wan gi joma nogore e lwedono.
Uko na wale waliangukia ya mkono, hawakukuwa wapole, wakatolewa nje.
Ne ok gibedo mamuol, mi nogolgi oko. Kawuono sani, kar neno lwet Jehova, lwet Satan ema gineno.
Leo hii sasa hivi, baada ya kuona mkono wa Jehova, mkono wa shetani unaona.
Satan luorore kaka asumbi.
Shetani anawazunguka kama kizungu, anataka wale mkono kutoka kwa mkono wa Jehova, anapiga na ugonjwa, anaua watoto wao kutoka chini ya Jehova, mkono wa Jehova.
Odwaro joma owuok e bwo lwet Jehova. Ogoyo gi tuo. Onego nyithindgi. Kiwuok e bwo lwet Jehova, Satan biro yudi.
Shetani atakupata
Kiwuok e bwo lwet Jehova,
kitoka chini ya mkono wa Jehova.
nikech oluorore goga asumbi,
Manake anazunguka kipaza sauti, anazunguka kwa maboma, anazunguka kwa nyumba, anatafuta maisha ya watu wale wametoka chini ya hiyo mkono, kutoka chini ya mkono, Shetani atakupiga na ukimwi, shetani atakupiga na saratani.
oluorore e mier, oluorore e udi, omanyo ngima mag ji mowuok e bwo lwedono. Kiwuok e bwo lwedono, Satan biro goyi gokimwi, Satan biro goyi gi kansa. To kisiko e bwo lwedono, kata oluorore kogo asumbi, lwet Jehova biro umi, ok obi yudi.
Kidumu chini ya hiyo mkono, atazunguka kipaza sauti, mkono wa Jehova itakufunika, hata kupata.
Haleluya!
Haleluya!
Kibedo mamuol e bwo lwet Jehova,
Kinyenyekea chini ya mkono wa Jehova.
opak Yesu.
Bwana asifiwe.
Kata iwuoyo kuomi, bed mamuol.
Unazungumziwa kwa mpole.
Kata weche wachore bang'i,
Tamambo inasemeka mbele juu nyuma yako, kwa mpole.
bed mamuol. Kata imayi gigi, bed mamuol.
Utaona vitu zako kwa mpole.
Lwet Jehova noumi.
Mkono wa Jehova itakufunika.
Lwet Jehova noumi.
Mkono wa Jehova itakufunika.
Lwet Jehova koumo ng'ato,
Mkono wa Jehova ikifunika mtu, kwa shetani anazunguka kimtafuta na juju, huwezi mpata,
kata Satan luorore kamanye gi ndagla, ok nyal yude. Ok nyal yude.
huwezi patikana.
Agoni Jehova erokamano.
Namshukuru Jehova.
Ibiro kumo.
Utaendelea,
Jigana nopodh bathi koni gi koni.
umati wa watu itaanguka upande wako, wewe utaona na macho, utaona magao ya wale watu wabaya.
Inine gi wang'i. Inine pok mar jomaricho. Nyasaye biro umi auma.
Mungu atakufunika tu, Jehova atapita tu nawe.
Jehova biro kalo akala kodi. Kata lod oluore koga asumbi.
Hata inazunguka kipaza sauti,
Osemako joyalo mang'eny gi chode.
amesika wahubiri wengi na waserati, na unasikia kama sio neema ya Jehova Mungu, hata hubiri Biblia na huwezi kitu,
Iwinjo. Ka ok mana ng'wono mar Jehova. Kata iyalo Muma, ok inyal gimoro. Ok inyal.
huwezi.
Opak Ruoth.
Bwana asifiwe.
Iwinjo.
Unasikia wakati huu tunayo mpaka wake wakongwe wanavaa malongi.
Sama wan go ni, nyaka mon moti rwako longe. Iwinjo.
Unasikia kama sio Mungu aliyekufunika, kile cha kuzuia kurudi kwa usherati hakuna.
Ka ok Nyasaye umi, gima tami dok e chode onge. Oselwore koga asumbi.
Amezunguka kipaza sauti, ameshika watu waliokolewa ajabu, amewarudisha wapi?
Omako mon manowar malich. Oduoko virus. Omako joyalo manowar malich.
Ameshika waumini walikuwa na ubiri, amerudisha na kunywa dawa.
Oduoko virus. Moko dok e bar.
Wengine wamerudi kwa vilabu, wengine wamerudi kwa usherati, wengine wamerudi kwa maradhi.
Moko dok e chode. Moko dok e tuoche. Nikech oluorore.
Manake anazunguka, anazunguka kukutafuta.
Oluorore komanyi. Ok nomor sama nogoli.
Wakufua anafurahi wakati Waliookolewa katika raha.
Nitie jamasira ma Satan okiyo ka guok mokiyo sogo.
Kuna mwenye dhiki. Shetani anamngojea kama mbwa anangojea mfupa.
Ma kogolo agola wiye kuom Nyasaye ni tap.
Kutoa tu kichwa kwa Mungu hivi, na shetani amemkula.
To jachien orado. Wan gi ng'ama ng'wono mar Nyasaye moumo.
Tuko na yule neema ya Mungu nimefunika mpaka kiti ameketi kwa nyumba yake, ilitoka kwake Jehova.
Nyaka kom mobetie ode. Noa kuom Jehova. Nyaka nanga morwako.
Mpaka mavazi anavaa ilitoka kwa Jehova, mpaka watoto wake ilitoka kwa Jehova.
Noa kuom Jehova. Nyaka nyithinde. Noa kuom Jehova. Satan luororega.
Shetani anazunguka,
Oluororega.
huwa anazunguka.
Ikelo rwako nanga nadi to ne ok onego irwak.
Umekuja kuvaa nguo haja na ingestahili uvae.
Ikelo piro nyathi nadi to ne ok onego ipir.
Umebeba mtoto wa vipi na ungestahili ubebe.
Ikelo gedo nadi to ne ok onego iged.
Umejengaje na ingestahili.
Oluorore ka pi wang'e chwer.
Anazunguka akiwa anatoa machozi.
Haleluya.
Haleluya!
Miyo bed mamuol.
Ndiposa kuwa mnyenyekevu.
Joma chwanyi to nyaka nobedie.
Wale wanakukwaza lazima wakuwepo, wanaongea lazima wakuwepo.
Joma wuoyo kuomi nyaka nobedie. Ji ok noheri te.
Watu hawatakupenda wote, penda mpaka wale wasiokupenda, penda wale wanakukwaza.
Her nyaka joma ok dwari. Her nyaka joma chwanyi. Lweny ok en mari.
Vita sio yako, vita ni yake Jehova.
Lweny en mar Jehova. Agoni Jehova erokamano.
Namshukuru Jehova.
Chulo kuor ok en mari.
Kulipa kisasi sio chako, kulipa kisasi ni Jehova.
Chulo kuor en mar Jehova. Seche ma sani ochopo, Jehova biro chulo kuor ne wasiki.
Kama saa yake imetimia, Jehova atalipa kisasi kwa adui.
Jehova biro chulo kuor.
Jehova atalipa kisasi.
Injili ni,
Amen.
Injili ok nobiro gi yot jowadwa.
Injili haikukuanza kwa upesi wenzetu.
Injili yawuoyi nonyumie mo.
Injili wanaume walitumbukizwa ndani ya mafuta.
Injili mon nochwakie mach.
Injili watu walichemshwa kwa moto.
Injili nochwoye ji gi tong'.
Injili ilichumu watu walidungwa na mkuki.
Injili en gir nengo.
Injili ni kitu ya thamana.
Injili ok en oyuma.
Injili sio kitu ya mzaha.
Injili en gir masira.
Injili ni kitu ya dhiki.
Chunya gol Jehova erokamano.
Moyo wangu nasifu Jehova.
Onge ng'ato kuomgi nyalo waro wadgi kata chulo gima inyalo wargo ng'ato.
Hakuna mtu kati yao anaweza kuwa ndugu yake kwa kulipa kile anaweza kuwa mtu.
Warruok mar chuny nigi nengo.
Wokovu wa karama iko na thamani.
Warruok mar chuny en gi nengo.
Wokovu wa moyo iko na gharama.
Ok inyal yude gi mwandu.
Huwezi pata na mali.
Di inyalo yude gi mwandu.
Ingepatikana kwa mali hatungeipokea.
Mwandu ok wayude. Haleluya.
Haleluya!
Di inyalo dware gi mwandu ok diyude.
Ingepatikana kwa mali hatungepokea.
Di dware gi pesa ok diyude.
Ingetafutwa kwa pesa tungepokea.
Di dware gi somo ok diyude.
Ingetafutwa kwa masomo ungepokea.
Nikech en garama mar chuny.
Maanake ni gharama ya moyo.
Agone Jehova erokamano.
Namshukuru ajabu, iko na thamani yake.
En gi nengo. Onego weye mondo kik mule gi chilo.
Inastahili yetu isiguswe na uchafu, inastahili yetu isioze, ili kuwa mzima mpaka milele.
Onego weye mondo kik otow. Mondo obed mangima nyaka chieng'. Warruok onego we mondo obed mangima.
Wokovu yetu ikae uzima.
Ka warruok ngima,
Kama wokovu ni hai, unasikia?
iwinjo. Ka warruok ngima, kata irach rach, Jehova biro chung' kodi.
Kama wokovu iko hai, hata wewe ni wapi naweza simama naye.
Ka warruok ngima kuomi, kata weche tek, Jehova biro yawo yo.
Wokovu ikiwa hai kwako, hata mambo ni magumu, Jehova atafungua njia.
Ka warruok ngima,
Kama wokovu iko hai,
ongima, ongima kuomi, ongima.
je, ni hai? Je, liko hai kwako? Je, liko hai?
Teme ane sani, teme no kongima, kongima, inyalo ore,
Ulijaribu sasa hivi. Je, unaona iko hai? Kama iko hai, inaweza tumwa.
kongima, inyalo luonge mobi, kongima, inyalo chweyo gima onge.
Kama iko hai, inaweza itwa na ikuje. Kama iko hai, inaweza simamisha kila ipo.
Haleluya.
Haleluya!
Onyalo chweyo. Emomiyo Daudi wacho,
Ndiposa Daudi anasema inastahili achanwe nayo, inastahili achane nayo ili ikuwe hai.
onego weye aweya, onego weye aweya, mondo obed mangima. Weche tek mbele, ka ok warruok ngima, onge kaka wabiro kalo.
Mambo ni magumu mbele, kama sio wokovu iko hai, hakuna vile tutapita.
Apako Nyasaye mar jokedo
Nasifu Mungu wa kupambana ambaye tuko naye hapa na asubuhi.
ma wan go ka gokinyi sani. Iwuoyo nade dichuo?
Unaongea vipi mwanaume?
Ineno ka dalau chal nade?
Unaona baba yetu iko vipi?
Ineno ka dalau ber?
Unaona baba yetu ni mzuri?
Ka dalau ber akali.
Kama baba yetu ni mzuri, nimekupita.
Adwa nawuoye gi jal moro ma kong'iyo par wuon gi, gima ber moneno e par wuon gi onge.
Nataka niongee na mtu akiangalia kwao, mzuri, anaona kwao hakuna.
Iwinjo?
Unasikia?
Mano emomiyo iywak kata ok wari.
Ndiposa nalia hapo
Pod nitie gik ma wang'i neno.
Bado kuna yale macho yako inaona.
King'iyo dalau,
Ukitazama kwenu
ineno ka udi ochanore mag bloge.
unaona mambo yamepangana ya mawe.
King'iyo rangau, ineno ka tie gari donje.
Ukiangalia lango yenu unaona mguu ya gari inaingia.
Warruok nyobiro ne miere ma rangagi oyugno.
Wokovu ilikujia kwa maboma, lango yao imechakaa.
Miere ma rangagi ok nyal ne kata yo midonjogo.
Maboma ambayo huwezi ona lango ya kuingia.
Warruok nobiro ne mon moko ma kama otede chunye oaye.
Wokovu ilikujia watu wengine, sehemu imeoleka, moyo imetoweka.
Gima ber manyalo donjo kanyo
Vizuri naweza ingia pale, hakuna.
onyalo mienore kuom Jehova.
Anaweza jivika kwa Jehova.
Emomiyo bed mamuol e bwo lwete.
Ndiposa kuwa na hekima na utulivu mbele ya mkono wake, takuinua juu wakati nastahili.
Biro ting'i malo sama owinjore. Sama oamua ni odwa ting'i,
Wakati ameamua nataka kukuinua, atanyanya kudharau, atakuinua.
kata dayo chayi obiro ting'i. Kata nyuola madalau nogo bura ni gima ber ok nyal donjo e rangau kanyo, biro donjo.
Hata ukoo walipiga hukumu kizuri, Yesu ingia kwa lango yenu, nitaingia, nitaingia.
Biro donjo. Jehova ema owacho, ok dhano.
Jehova ndiye amesema, sio binadamu.
Ka Nyasaye owacho, ng'ama nyalo dagi?
Mungu akisema, ni nani anaweza kataa?
Onge.
Iwachi
Ng'ama nyalo dagi?
Onge.
Gima Nyasaye oyawo, ng'ama nyalo loro?
kile Mungu ameamua, ni nani anaweza funga?
Gima Nyasaye oloso, ng'ama nyalo ketho?
Kile Mungu ametengeneza, ni nani anaweza haribu?
We warruok obed mangimawa.
Wacha wokovu kuwe hai basi.
Kik imede gi wiro kogno.
Usiongeze na kupaka kucha,
Kik imede gi loso wiye.
usiongeze na kutengeneza nywele.
Iwinjo dichuo, we riwe gokora.
Unasikia mume, wacha kuongeza na ukora.
Nyasaye ok ting' ng'ama mokora.
Mungu hawezi tumika na yule mkora.
Iwinjo mama, we mede gi mbekni mag kuo.
Unasikia mama, wacha kuongeza na hadithi ya masengenyo.
Kik imede gi chama.
Usiongeze na chama, usiongeze na chama ya kuharibika.
Kimede gi chama to biro kethore. Haleluya.
Haleluya!
Kik imede.
Usiongeze.
Onge gima chama nyalo konyigo.
Kuna kile chama itakusaidia nayo.
Kik imede gi osiepe mag jirani.
Usiongeze na marafiki ya jirani.
Osiepe nyalo nyieri ka koro weche tek.
Marafiki watakucheka kama mambo ni magumu.
Wawuoyo gi Nyasaye kuom Nyasaye madong' gi ji.
Tunaongea na Mungu ambaye anabaki na watu.
Ka ng'ato siko e bwo lwete,
Kama mtu amedumu kwa mkono wake, anaweza kwa huyo anamjua.
oparo jalo kendo ong'eyo. Notero chiemo ni Elija e orokere.
Alipelekea cha Elija chakula, ataleta karo ya shule, ataleta ng'ombe ya kupooza.
Obiro kelo school fees. Obiro kelo dhok minyuomo. Kata dhiang' onge e dalano obiro kelo.
Na kama kuna ng'ombe kwa hiyo baba ataleta, akiacha akuwe hai.
Koweye mobedo mangima. Oh, duogo duog ne Yesu.
Leo tukufirudia Yesu.
Mano warruok mar chuny.
Hiyo ni wokovu wa moyo ya kanisa, na nyepesi
Mar kanisa to yot. Mar kanisa.
ya kanisa.
Kisebedo ja kanisa wa,
Ukishaketi kwa kanisa letu, hiyo imetosha.
to mano romo. Mar din be yot.
Ya dhehebu pia ni rahisi.
Kisedonjo e din to yot.
Kuingia kwa dhehebu ni rahisi.
To mar chuny,
Je, ya moyo, ya moyo ambaye Yesu alisema anayetaka kunifuata kama hesabu, kadharau babake na wazazi na watoto wake na mkeo,
mar chuny ma Yesu nowacho ni ng'ama dwa luwa ka ok okwerore, ochayo wuon gi min, gi chiege gi nyithinde, owetene kod nyiminene kod ngimane owuon,
mandugu zake na kaka yake, hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
ok onyal bedo japuonjrena. En garama mare oidho.
Ni yeye huyo mtu wake imepanda, ndiposa anafanya kazi na saa.
Emomiyo omiyo migumba nyuol. Haleluya.
Haleluya!
Apako Yesu Ruodh ruodhi.
Nasifu Yesu mfalme wa falme.
Nitie gik ma somo ok nyal.
Kuna yale masomo Yesu, masomo Yesu toa tumbaku kwa boma.
Somo ok nyal golo ure dala. Iwinjo?
Unasikia?
Somo kata mwandu ok nyal kelo nyathi.
Masomo hata mali Yesu lete mtoto.
To mwandu josomo mang'eny ong'iewo nyithindo.
Mali wenye pesa wamenunua watoto.
Warruok nyalo chweyo tong' e ich.
Mayai kwa tumbo.
Haleluya.
Haleluya!
Biro timore.
Litatendeka kama tuko hapa.
Ka wan ka. Kata pok iseneno lwet Nyasaye.
Kama hujaona mkono wa Mungu,
Koni Jehova kawuono adwa nachopie lweti.
sema Jehova, nataka nifike kwa mkono wako leo.
Kawuono adwa neno lweti.
Leo nataka nione mkono wako.
Nikech iwinjo Ezekiel ma wuod
Maanake unasikia Ezekiel